Kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara imeteketeza mabanda zaidi ya 12 yaliyokuwa yakitumika kama mabweni ya wanafunzi waliokuwa wakipata mafunzo ya dini ya Kiislamu katika chuo cha Madrasa Albadri kilichoanzishwa kinyemela katika pori lililopo kata ya Diloda tangu mwaka 2008, huku ikidaiwa wanafunzi hao kutumikishwa kwenye mashamba. Taarifa kutoka Diloda wilaya ya Hanang inatujuza zaidi.
Eneo hili ndilo la chuo cha Madrasa Albadri na huu ni muonekano wa mabweni ya chuo hiki kabla ya zoezi hili la uteketezaji kuanza. Lakini shimo hili ambalo linaelezwa kuchimbwa na chuo hiki kwa lengo la kutuamisha maji pindi mvua inaponyesha kwa ajili ya matumizi ya kila siku ikiwemo kunywa, ambapo kwa sasa linaonekana kukauka, ndipo yalipoishia maisha ya Yusuf Ibrahim aliyekuwa mwanafunzi wa hapa kutoka wilaya ya Kondoa. Lakini pia maisha ya Saidi Mashaka kutoka eneo la Galapo wilaya Babati aliweza kuishia hapa, na huyu ndiyo mmiliki wa chuo hiki Bwana Sadi Suleiman, mkazi wa mji wa Babati.
Chuo ni katika kuweza kumjua Mwenyezi Mungu, ndio malengo ya kuweza kuangalia mustakabali tunapoelekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Chuo chetu cha Badri kinategemea eneo hili.
Viongozi wa dini nao wakatoa maneno yao, ikiwemo Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia shehe mkuu wa wilaya ya Hanang juu ya kitendo cha uanzishwaji wa chuo hiki na utumikishwaji wa watoto.
Waumini wote wasije wakarudia makosa kutumia dini yetu kuiharibu kwa chanzo cha kusababisha matatizo ndani ya Uislamu. Kama ni Sadi kuja kufungua chuo afungue, lakini afuate mkondo wake.
Wenzetu wa BAKWATA wanakiri kwamba hawakuhusika katika hili. Kwa hiyo ni namna ya kuchafua imani ya wenzetu. Kweli ni jambo ambalo kama viongozi wa dini hatukubaliani nalo.
Sara Msafiri Ali yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Hanang, lakini ni mkuu wa wilaya pia.
Chuo hiki ndani ya wilaya hii kama tawi hakijasajiliwa, hakijafuata taratibu yote ndani ya wilaya, ndani ya serikali, na wala haijafuata utaratibu wa BAKWATA ndani ya wilaya, kwa sababu ni chuo cha Kiislamu. Tunajua BAKWATA wana taratibu zao za uanzishaji wa vyuo. Kwa hiyo kama alitaka kuanzisha chuo ndani ya wilaya Hanang, alitakiwa afuate utaratibu wa serikali.
Mtazamaji, ni uteketezaji wa mabanda yaliyokuwa yakitumika kama sehemu ya mabweni ya wanafunzi waliokuwa wakisoma chuo kinachotoa elimu ya dini ya Kiislamu ya Madrasatul Badri, ambapo kiko katika kata ya Diloda wilaya Hanang mkoa wa Manyara. Kutoka hapa katika eneo la uteketezaji katika kata ya Diloda mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.